Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, Spika wetu wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Wetangula, Gavana wetu, Waziri wetu Mkuu Musalia Mudavadi, wahubiri wote na viongozi wote ambao wamekuja hapa pamoja na wananchi wa Kimilili. Bwana Yesu asifiwe. Wela afume mulibalamu. Mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo, na kabla sijaleta viongozi wetu wa Bungoma hapa kuwasalimia, mimi ningependa kushukuru kanisa hii ambayo maaskofu hawa wote ambao wameandaa hafla hii. Na niwaambie Bwana Askofu, kama kuna mtu ambaye anahitaji maombi Kenya hii ni rafiki yangu huyu mjumbe ya Tongaren John Chikati. Unajua huyu John Chikati, Mheshimiwa Rais, zamani alienda seminary kusomea kuwa askofu wa Katoliki. Akasoma hapo kidogo miezi mbili, akawacha, akatoroka. Tayari Mungu ako na faili yake huko mbinguni, kwani alitoroka seminary kwa kazi ya Mungu. Tena hiyo Mungu hajasahau, iko Yesu bandia wa Tongaren ako katika constituency yake, ako na kesi kubwa huko mbinguni. Na mimi naona kama mbinguni hataenda, lazima tuweke yeye kwa maombi. Na mimi naomba Rais, kwa ruhusa yako, mimi naomba hii maaskari wetu, iko wananchi wako hapa, wakuje tu wakae chini hapa, sababu Yesu akikuja hao ndio watakuwa kwanza kuchukuliwa. So askari, wacha hii wananchi wakuje tu wakae karibu na hapa. Si kwangu hapa hawakimbiage kuja mbele ya rais, au wanakaa ni watu wazuri sana. Mimi nataka wabunge wetu wote kutoka wa Bungoma hapa na wa Kakamega na wa Vihiga na wa Busia wote wakuje wasimame nyuma yangu hapa pamoja na senator wetu na mama county wetu, so that I just give you a minute kuleta tu shukurani, sababu rais amekuwa kwetu huku kuanzia siku ya Alhamisi mpaka leo.
So askari wacha kuja wawasalimie dakika moja moja na ni
Wakuja wawasalimie dakika moja moja, na nitaanza na mkubwa Simakuru Mheshimiwa Dani Wanyama akuja aweke sisi wote kwa syllabus ile ambayo tutapata. Mheshimiwa Dani Wanyama, karibu.